Serikali imetangaza kata ndogo ya Kom, kaunti ya Isiolo kuwa kitovu cha uhalifu hususan harakati za kigaidi, huku wizara ya usalama wa ndani ikitangaza kuanza kwa operesheni kabambe ya kupambana na ugaidi eneo hilo kwa siku 30 zijazo. Kwingineko ni kwamba waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i ametangaza kafyu, yaani amri ya kutotoka nje kati ya saa 12 machweo na saa 12 alfajiri katika kaunti ya Marsabit. Ngina Kirori ana mengi zaidi.
Eneo la Kom, kaunti ya Isiolo, si geni kwa mizozo ya maovu yanayokumba sehemu za kaskazini mwa Kenya. Mwaka ya 2017, watu 10 waliuawa na ng'ombe 20 wakaangamizwa katika kijiji kimoja kilomita 100 kutoka mji wa Isiolo. Na sasa kata ndogo ya Kom, kaunti ndogo ya Merti, sasa itakuwa kitovu cha operesheni za kiusalama kwa siku 30 baada ya Wizara ya Usalama Fred Matiang'i kutangaza sehemu hiyo kwa ngome ya maovu.
What that means in security terms is that we are moving in full-blown and very stiff security activity to that sub-county. And especially in that sub-location where those illegal activities are happening, within the next 30 days, any movement and any activities there must be cleared by the security sector.
Wizara ya Usalama inasema walipata ripoti za kijasusi kwamba eneo hilo linatumiwa kupanga na kuendesha shughuli za kigaidi.
Just recently, our security forces intercepted a huge cache of explosives in Merti. Those explosives were meant for Nairobi. They were being moved by a terrorist cell.
Na sio kaunti ya Isiolo pekee itakuwa kwenye rada ya serikali. Kafyu imetangazwa kaunti ya Marsabit kuanza leo.
For 30 days, there will be a curfew in place in Marsabit between 6 p.m. and 6 a.m. We must bring that county under peace, and we must ensure that all illegal firearms and illegal arms there are surrendered to law enforcement agencies.
Wiki iliyopita, watu 6 akiwemo Chifu Kennedy Kongaman na msaidizi wake Kena Moga waliuawa kikatili. Walikuwa njiani kwenda kupambana na wezi walioiba mifugo. Waziri Matiang'i analaumu viongozi wa Marsabit kuchochea mzozo. Watu wengine 12 wakijumuisha diwani wa Loglogo Bernard Leakono pia walitoweka sehemu hiyo.
First, the MCA was found, he is alive. Four people in his team had been critically injured. They were rescued by the police.
Mzozo ya Marsabit umekuwa changamoto kubwa kwa serikali kwa miaka 3 iliyopita, ambapo watu 157 wameuawa. Ngina Kirori, NTV.